Fresh.
Uje na maokoto.
Mocco Genius, Mocco Genius, Mocco Genius. Kuna
Usije hivi hivi.
uje na maokoto. Karibu sana my brother, tukae.
Asante sana bro.
Karibu sana tukae. Eh bwana, noma sana.
Asante sana.
Maokoto, New Benga usio bwana, mjini Kinyamwezi kabisa, na mimi humu ndani sina hakika, ila nilivyotafsiri mimi ni kwamba umevaa usika wa mtoto wa kike.
Sure.
Ama nilivyosikiliza.
Inaweza kuwa hivyo, lakini nadhani mimi nimevaa uhusika wote kimsingi.
Okay.
Anaye start kuja anatakiwa aje na maokoto.
Sasa mimi manake mwanamke anatakiwaje kwangu na maokoto moko, si nitakuwa ni king'asti sasa.
Akiwa anaanza yeye kuja anatakiwa aje na maokoto.
Akiwa anaanza
Yaani lugha rahisi ni kwamba wewe hapo ukienda, wewe wa kiume, si ndio? Ukienda kwenye mahusiano maanake una hakika unaweza kuprovide baadhi ya vitu.
Yes.
Sasa kuna mtu anaweza kawa yeye anataka kuja kwako wewe, anajua kabisa yeye hawezi kuprovide chochote. Usikute wewe pia so mtu ambaye umemuona kwa jicho la kwanza. Sio, unaelewa, si kwa akitaka kuja pia anatakiwa aje na maokoto. Lakini wakiimba wao inapendeza zaidi.
Wow, ikiwa kwa upande wao inakuwa imekaa poa zaidi.
Yes. Inakuwa noma zaidi. Hii ina kama kingasti hivi.
Yes.
Hii idea.
Hiyo kama yani mtoto wa kike aje kwangu na maokota. Yani kwamba unajidhihirisha wazi kwamba bwana mimi kinyasi.
Hivyo. Mimi najiuzaga
Mimi Mario, si umeelewa, vitu kama hizo hapo.
Sure, hivyo.
Mfalme wa Kopa. By the way, nataka tupate kwanza elimu kidogo hapa ya aina ya muziki wa kompa.
Sure.
Huu ni muziki wa aina gani huu?
Muziki wa kompa ni muziki ambao upo muda mrefu kwanza. Umeanza mwaka 1900 kama 52 kitu kama hiyo kama sijakosea.
Okay.
Kwa hiyo una miaka mingi sana. Lakini hatujausikia sana kwa sababu kompa asili yake ni Haiti. Haiti ni Asia, ni America.
Okay. Okay.
Nchi fulani zinakuwa kama Jamaica, yani kama Afrika zinakuwa, lakini ndo zipo huko Marekani. Kwa hiyo ndo wenye huu muziki.
Okay.
Kwa hiyo ni muziki ambao upo muda mrefu. Ukiusikia una sound kama zuku, una sound kama kizomba, unakuja kama, kwa hiyo una sound kama una bongo flavor kwa ndani, lakini ndo hiyo ndo yeah.
Una bongo flavor fulani. Okay. Kwa nini unajiita wewe ni king of kompa?
Kwa sababu nadhani wazo la kufanya kompa, sound ya kwanza kusikia kwenye kompa Tanzania ile Afro kompa, si bongo kompa ile, mimi ndo nilifanya.
Ndio lianzisha.
Yeah.
Hiyo na tuzungumzie sasa transformation ya kutoka kwenye kompa mpaka kuja kufanya kwenye actually hatujaacha kompa lakini tumefanya wimbo wa Singeli. Nadhani hii ndio ngoma yako ya kwanza ya Singeli Mocco Genius kama sijakosea.
Sure. Yeah, sure. Kabisa kabisa.
Experience ikoje?
Experience nadhani nzuri kwa sababu ukiwa kama mwanamuziki, tuna mashabiki wa aina nyingi. Unafanya muziki tofauti tofauti kwa sababu ya mahitaji pia ya mashabiki na nini hivyo. Kwa hiyo mimi nimefanya of course singeli, hii singeli sio ya kwanza kurekodi, ila ya kwanza kutoa. Katikati watu wanasema, mbona wimbi ama piano haufanyi singeli na muziki mingine kama unawatenga watu, kwa unafanya tu hizo bongo flavor sana nini. Kwa hiyo nimeamua pia kuja na aina ya muziki wa kompa na naona singeli I mean, lakini pia naona mapokezi sio mabaya. Kama kawaida huko ni vibe tu.
Okay.
Unajua kwa hiyo na mimi kidogo nichangamke, nilipoaga sana.
Okay.
Yote mapenzi tu, mapenzi muda wote kwa hiyo.
Kulikuwa kuna kulikuwa kuna ugumu wote pengine wakati unafanya project na Good Master?
Yeah, of course, kwa sababu kusema kweli mimi huku sio nyumbani. Nimerekodi nyimbo nyingi sana pale kwa Gudi.
Sasa Singeli.
Yaani kwa sababu nilikuwa sipati ninachokitaka. Kwa hiyo nilikuwa na record sipati, na record sipati, na record sipati, na record. Kwa mpaka ngoja imetokea hii, maana yake kidogo turekodi nyimbo kama nafika 5 6.
Okay.
Yeah, tulikuwa tunatafuta hii moja.
Okay. Sawa. Ukimzungumzia Mocco ni moja kati ya wasanii ambao kuna wakati ulikuwa una ukaribu sana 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 na Mbosso, sio umeelewa?
Sure.
Na ilifikia hatua watu wakahisi kwamba baada ya kuswitch kuja kwenye muziki, wakahisi kwamba kuna lolote linaweza kutokea kati yako wewe na Mbosso. Na speaking of Mbosso, sasa hivi anafanya vizuri sana, yuko kwenye upepo wake, yuko kwenye piki yake, lakini ukaribu wako wewe sasa hivi na Mbosso umepungua.
Sure. Kabisa. Definitely.
I don't know, sijui ni kwa sababu umeingia kwenye muziki, umekuwa msanii, I don't know. Lakini pia kile ambacho tulikuwa tunakiexpect kwa maana kwamba kuona kazi pengine kungekuwa na kazi kati yako wewe na Mbosso haipo, imekaje?
Kusema kweli nadhani ni swali ambalo mara nyingi huwa naulizwa na watu hata kama ikiwa sio kwenye interview. Lakini uhalisia ni kwamba mimi na Mbosso ni sio tulikuwa. Sisi ni majamaa sana, tupo karibu sana, tunaongea mara nyingi sana.
Okay.
Na tunaongea mara nyingi pia mipango ya kazi. Nadhani mara ya mwisho tumeongea jana tu usiku.
Jana.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongea pia masuala ya kazi na nini.
Okay.
recording na vitu vya namna hiyo. Sema tu ni swala la wakati nadhani. Kuna muda ukifika tutatoa ngoma. Lakini pia ile ukaribu nini nini, kwa sababu kuna kipindi mimi nilikuwa na record sana session naye. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa kwenye session sana sana. Kwa kama hivi katikati tulikuwa tu record pamoja, kwa hiyo ile kuja studio nini kwa kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo tukutana na kwenye mitikasi mingine tu uwe huku kwa mwezi kwa mnajishuhuti kila muda inakuwa sio kweli.
Changamoto, okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Lakini tuko vile vile tu.
Sawa.
Yeah.
Hivi kwenye kazi zako ambazo zinatoka sasa hivi ambazo unafanya na producers tofauti na wewe, hivi kuna namna bado unakuwa unaweka nguvu yako like, yani natamani kujua yule Mocco ambaye alikuwa producer kuja kwenye mwanamuziki akiwa studio, moment zinakuwaje?
Yeah.
Like naye bwana Liza hicho kinanda kijakaa sawa, ngoja niingize cha kwangu.
Sijawahi kufanya hivyo hata siku moja. Nadhani na ndio kitu ambacho nikifanya muziki na mtu mwingine kinaleta sound tofauti, kwa sababu mimi sishiriki kama producer kabisa. Kwa hiyo namwacha tu producer awe free, afanye mawazo yake, atumie creativity yake hivyo. Kwa sababu mimi tena nikikaa pale tena naanza kupiga ndio nilichokiacha nyumbani maana yake.
Okay.
Sababu nyumbani nimeacha studio, nimekuja studio. Kwa hiyo lazima nipate kitu cha kwako wewe. Kwa hiyo nafuata mawazo ya watu wengine.
Okay. Okay.
Yeah.
Of course kuna baadhi ya watu mimi nishawasikia karibu wa kwenye industry wanasema bwana, moja kati ya sababu ambayo alimfanya Mocco kushift kutoka kwenye kuwa producer mpaka kuwa mwanamuziki ni kwa sababu pia kuna namna kule kulikuwa kama vile hakumuingizii kipato sana. Kuna namna, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanakuja, lakini hata ile namna ya malipo ya studio sessions, ya malipo ya production, audio production, kulikuwa kuna changamoto na inaonekana kuna baadhi ya wasanii bado unawadai.
Mimi nikikwambia ukweli kabisa, sitaki kuwa mnafiki, sitaki kupata dhambi. Mimi kwanza sijaacha production, nimeongeza career kwanza, lakini pili, miongoni mwa watu ambao walikuwa au sio walikuwa wanafanya kazi kwenye utaratibu ambao umenyoka kabisa ni mimi.
Okay.
Mimi tukifanya kazi, sijawahi kwenda kwenye media yote kusema kuna msanii yote namdai hela yangu.
Okay.
Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mimi na machaguzi mawili, either ni kazi au ni ushikaji.
Okay.
Tukifanya ni kazi nitachukua hela yangu mapema. Ukiwa ni ushikaji maana hiyo kazi nimeitoa na sitoidai. Kwa hiyo mimi sija kuja kuimba kwa sababu kule nilikuwa sipati hela sifanyaje. Nadhani watu wangu wa karibu wanajua mabadiliko ambayo nimeyafanya kwenye maisha yangu ya kawaida kutoka kwenye maisha yangu ya zamani ya kuwa sina kitu kabisa mpaka kufikia hapo ambapo nilifikia.
Okay.
Namshukuru Mungu kwa sababu si haba. Mimi nimetoka kwenye familia ambayo sikuwa naweza kufanya kitu chochote cha maana. Lakini muziki ulinifanya nikafanya vitu vingi, nikabadilisha vitu vingi sana kwenye macho ya watu pia. Kwa hiyo siwezi kusema eti nilitoka kule kwa sababu nilikuwa sipati hela, hapana. Yaani hiyo nakataa. Mimi kuna kipindi ambacho naanza kuimba ndio kipindi ambacho my CD na my EP ndani na maalbum na manini ya wasanii wengine ambao kimsingi kabisa hizo zenyewe pia ni hela ujue. Yeah, kwa hiyo alafu ambao na record nao wanajuaga mimi kama na record kidogo inakuwa kwa imesimama kidogo kwenye price.
Okay.
Kwa hiyo kawaida, nadhani ni kawaida. Yaani mimi niliamua tu, mimi na mapenzi tu ya dhati na kuimba, na sio kwa sababu eti nilikuwa sipati hela, hapana. Hela nilikuwa napata na bado napata mpaka sasa hivi za production.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna juzi kati hapa kuna kwenye mitandao ya kijamii kuna namna niliona clip moja ya Master J ambaye ni producer back in the days, legend of all time, akiwa anasema kwamba S2Kizzy sio producer noma, sio producer bora, yule ni beatmaker na vitu vingine kama hivyo. Nikasema nikikutana na Mocco, mimi sitaki kukuuliza kwamba S2Kizzy ni producer bora ama la. Natamani nisikie kutokea kwako. Producer bora ni yupi? Kwa sababu wengi sasa hivi wanaonekana ni ma beatmaker, yani sio producer, kwa maana kwamba ni hamna uwezo wa kuiandaa project from the scratch mpaka ikakamilika. Wengi wanaonekana ni ma beatmaker.
Mimi nilichokuwa namuelewa Master J ni kwamba anajaribu kutuelewesha vitu kwenye lugha ya kitaalamu sana. Aliyakuwa sisi tunahitaji kusikia vitu ambavyo tunaviona kwa macho, ndio hivyo ambavyo tunavijua. Ikikaa sana kitaalamu inawezekana Master J akawa yuko sawa. Sio kwenye kusema yule sio noma, kusema kwamba kuna watu sio maproducer ni mabeatmaker. Ukienda kwenye utaalamu sana, lakini ni reality hao tunawaona ndio maproducer ambao wana produce nyimbo tunazosikia. Huwezi kusema sio maproducer. Yaani mimi siwezi kuwa nimekuja studio nimekaa tunapiga tunafanya beat, tunafanya kile kitu, tuna create, tunafanya vocal, tunafanya mixing, tunafanya mastering, alafu nasema mimi sio ndio produce. Kwa sababu kuna lugha ya kitaalamu mimi nitafsirie kwamba producer ni nani? Producer ni mtu ambaye alisema tata, alafu kuna mtu akapiga, yule aliyopiga yule ni player, alafu unajua zile ukitaka kwenda kwenye utaalamu sana labda anaweza akawa anachokiongea kiko sawa, ehe.
Okay. Ana sense.
Lakini kwenye maisha yetu tunayoishi, muziki tunaofanya, sisi ni maproducer. Lakini pia swali ambalo umesema udhani kama unaweza kuniuliza kama unataka kujua S2Kizzy ni producer mkali au sio mkali. S2Kizzy ni producer mkali sana. Huwezi kuwa pale kwa bahati mbaya. Yaani huwezi kuwa pale Kutengeneza jina vile na ukubwa huo kwa bahati mbaya watu wanakuamini hivyo bado kwa sio mkali tu.
Bahati mbaya.
Sasa kwa nini wanakuamini? Kwa sababu ujue sisi hapa na labda tofauti tu sisi na mabrother. Kuna mabrother baadhi walipata bahati ya kwenda kusoma sound engineering nje ya mataifa yetu back in the days. Sisi hapa tumejifunza mziki street wenyewe.
Okay.
Unamtafuta producer mwingine, da bro nisaidie na idea, sisi anakufundisha FL, anakufanyaje mpaka unakuwa producer, mpaka unaingiza riziki. Huyo mtu usema eti sio mkali na ametoka na ni mwenyewe tu, sio bakandi alisomeshwa na mzazi na nini, hapana, haikuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo wenzetu walibahatika kupata huo utashi, waturithishe tu huo utashi na nini. Na watu ukiona kuna sehemu udogo, kuna sehemu kitu kinapungua, naenda kamjazie mtu mawazo, fanyaje. Kama unahisi mtu sio producer, kamfanya afanyaje ili awe producer, lakini nadhani imekaa hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wakati unachia project yako ya Ntadedi, by the way tuliona kwenye promotion ulimtumia Z Cute na watu wakazungumza vitu vingi sana like kwamba mko kwenye mahusiano na nini na nini na hey, iko hivyo kwamba hujawahi kusikia Mocco au?
Yeah. Sure. Sijasikia.
Yeah, iko hivyo. Na hapa katikati kidogo bibia tuliona anapitia kwenye situation fulani hivi very very hard.
Sijasikia kweli.
Ni kama vile alikuwa amekata tamaa na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Sure.
Wewe ni mshikaji wako na pengine labda kuna namna mnawasiliana na nini, hali yake ikoje na unamshauri nini mnapopata nafasi ya kuzungumza pengine wewe na Z?
Nadhani yeye anaweza kuongea vitu vingi zaidi, lakini kwa uchache tu ni kwamba kipindi mimi nakutana naye au tukiongeaga, ni mtu ambaye yuko sawa.
Okay.
Kuna changamoto alizipitia, lakini nadhani kuna namna yeye mwenyewe alitafuta namna ya kukaa na kukaa na kuwa sawa.
Sawa.
Unajua si maisha yetu tunayoishi, ukitaka mpaka aje sijui mtaalamu, sijui wa saikolojia, sijui ya kukaa, sijui ya kufanyaje, itakuchukua muda hiyo. Ila ukiamua tu ukae na watu ambao ni sahihi, wakupa mawazo sahihi na za vitu vikawa sawa. Kwa wakati tunaongea naye, mimi nimekutana naye pia kipindi ambacho nadhani tayari amesha heal. Unajua anatafuta namna ya kupona na nini hivyo. Kwa ananiambia mimi niko fresh sasa hivi hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwamba yuko sawa kwa maelezo ambayo mimi naweza kuyatoa tu kwa ufupi.
Yuko sawa.
Ila maelezo mengine alipitia nini na nini, yeye mwenyewe sister akipata time anaweza kuelezea.
Okay.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.